Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi almuizzu man ata'ahu wa taqah, almudhillu man khalafa amrahu wa asah, almujibu ad-da'wata ad-da'i idha da'ahu, almujibu an-nidaa almunadi idha nadahu. Wassalatu wassalam ala almab'uthi rahmatan lilalamin سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد Allah بن عبد المطلب وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni ndugu zangu pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye aliyetukutanisha tena ndugu yangu katika imani, tukizungumzia mada ya ukarimu wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa waja wake, mada ambayo inazungumzia mambo mbalimbali ambayo yanayoonyesha utukufu na ukarimu wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake. Tulizungumza katika kipindi ambacho kilichopita juu ya heshima ya mwanadamu ambayo Mwenyezi Mungu kaizungumza ndani ya Qur'ani. Mwanadamu katukuzwa kwa kufanywa kuwa ni mwanadamu, akanyanyuliwa daraja juu ya viumbe wake wengine ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakushindwa kutushusha chini wanadamu, alafu akawanyanyua malaika, akawanyanyua viumbe wake wengine. Lakini kwa mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala katujalia sisi kuwa ni umma bora, umma ambao tumetokana na watu. Na mbali na hapo pia katufanya sisi wanadamu kuwa ni watu ambao wenye daraja na cheo na heshima kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukiendelea na mada yetu ya ukarimu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake, kama tulivyozungumza Waislamu, ni mada ambayo ni pana, inahitaji muda mrefu na mwingi, lakini insha Allah Waarabu wanasema ma la yudraku kullu la yutraku jillu. Ikiwa kama hatuwezi kukusanya yote, basi tusiache, tujitahidi angalau mawili matatu tuweze kufahamishana yale ambayo ndani yake kuna manfaa katika dini yetu na katika akhira yetu. Ndugu zangu katika imani, mimi niseme kwamba usikae mbali sana na TV yako, jaribu kuwa karibu na muda huu, uwe na ikhlas kwamba unafuatilia vipindi hivi kwa ajili ya upate thawabu kwa Mwenyezi Mungu, ili uhesabike kwamba wewe ni moja katika tulabul ilmi ash-shar'i ambao wanaombewa dua na malaika na kile kilichoko katika mgongo wa ardhi mpaka samaki katika maji. Ndugu zangu katika imani, tulikuwa tunazungumzia ukarimu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao unapatikana katika miezi mitukufu minne, ambao tukizungumza katika ukarimu wa Allah unaopatikana katika mwezi wa Dhulhijja ndani ya ayyamul Hajj. Watukufu wa Islam, tumezungumzia ubora kiujumla wa siku 10 za Dhulhijja, lakini ndugu zangu, ndani ya masiku hayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameonyesha ukarimu wake pale ambapo alipoturuzuku kuwa na kutuwekea siku ya Arafa, siku ambayo tayari watu wameshakwenda, mahujaji wamesimama katika viwanja vya Arafa. Umeona, baada ya kusimama katika viwanja vya Arafa wamepata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mengi ambayo kawaahidi, ikiwa ni miongoni mwa kuteremka Mwenyezi Mungu katika uwingu wa dunia. Subhanallah, ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anateremka kutoka katika mbingu saba samawat, anashuka katika mbingu ya dunia kwa ajili ya kuwakirimu waja wake wema ambao waliosimama katika viwanja vya Arafa. Ndugu zangu katika iman, hadha a'zam wa a'la maratib karamillahi subhanahu wa ta'ala ala ibadihi. Wallah, waja wake wote Mwenyezi Mungu kawavisha nguo nyeupe, nguo ambazo zinafanana. La farqa baina alghani, la farqa baina alfaqir, wala farqa baina alalim waljahil yawm Arafa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ndugu zangu katika iman, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Kaweka utukufu mkubwa katika siku ya Arafa, pale ambapo hamna tofauti baina ya tajiri, hamna tofauti baina ya maskini, hamna tofauti baina ya mwanachuoni, hamna tofauti baina ya mtu ambaye si mwanachuoni katika viwanja vya Arafa. Watu wote Mwenyezi Mungu kawavisha nguo nyeupe, ikiwa ni shiar, ikiwa ni alama kwamba watu wote siku ya Kiyama watakuwa ni sawa, na ikiwa ni shiari kwamba watu wote siku ya Kiyama watakuwa ni waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hamna mfalme, hamna raisi, hamna waziri, hamna mtu wa aina yoyote. Watu wote wamevaa nguo ambazo zinazofanana. Na hii ndugu zangu katika iman ni moja katika mahasini dini lislamia, katika mambo mazuri ambayo yanayopatikana katika dini yetu ya Uislamu. Watu wanapokuwa katika Arafa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kutufundisha kwamba sisi sote ni kitu kimoja, la farqa baina al-ajami wal-arabi wal-gharbi wal-asiyawiya wal-ifriqiya, kulluna ibadullah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya viwanja vya Arafa anatuthibitishia na kutufundisha kwamba hamna tofauti baina ya Mwarabu, hamna tofauti baina ya Mzungu, hamna tofauti baina ya Muhindi na hamna tofauti baina ya Mwafrika. Sisi wote ni waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu katukusanya kutoka katika sehemu mbalimbali. Watu ndugu zangu wanapokuwa katika viwanja vya Arafa wanakumbushwa siku ya Kiyama, yaumul hisab, yaumul faz'il akbar, siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawakusanya watu wote katika sehemu moja, tangu kwa Adam alayhi salam mpaka mtu wa mwisho atakayekufa katika ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wallahi ndugu zangu katika iman, a'dham mash'ar wa a'dham alamatul ba'th yawmun yajtami'u an-nas wa yajtami'u al-hujjaj fi sahati al-Arafat. Ndugu zangu katika iman, katika siku ambazo zinazoonyesha kwamba kweli siku ya Kiyama ipo, kweli siku ya malipo ipo, kweli siku ambayo Mwenyezi Mungu atawakusanya watu kutoka kwa Adam mpaka kwa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ipo hiyo siku, ni pale ambapo Mwenyezi Mungu anawakusanya watu katika viwanja vya Arafa. Ndugu zangu katika iman, tastashiru almashair watakhsha qulubu nnas. Ndani ya viwanja vya Arafa watu hisia zao zinazidi na mpaka na nyoyo zinapata hofu, kwa sababu ni mkusanyiko wa ajabu ambao haujawahi kutokea. Ndugu zangu katika imani, wallah, naam, ndugu zangu, watu wanajikusanya, watu wa aina zote, wote wakiwa wameukimbia moto wa Jahannam kwenda kuomba msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawakirimu wale wote waliosimama katika viwanja vya Arafa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anawakirimu Waislamu wote waliosimama katika viwanja vya Arafa, annahu yanzilu ala samai dunya ikraman lilmuslimina fi sahati al-Arafat. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anateremka katika viwanja vya Arafa baada ya anateremka katika wingu wa dunia. Baada ya kuteremka katika wingu wa dunia, alafu anajivuna kwa malaika, anawaambia angalieni waja wangu hawa wamejikusanya katika sehemu moja, wamejikusanya katika sehemu moja, yote wakiwa wanaogopa adhabu ya moto, yote wakiwa wanaogopa adhabu ya Jahannam, wamekuja wakiwa ni wenye kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Taraku amwalahum fi sabilillah wataraku diyarahum fi sabilillah wataraku zawjatihim wa auladihim wa buyutihim liajli llahi subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisha anatoa msamaha. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Arafa anajivuna kwa malaika kwa kusema, angalieni waja wangu jinsi walivyokuwa wamekuja wakiwa wananiogopa mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia malaika kwamba shahidilieni jamani, wote waliohudhuria katika viwanja vya Arafa nimewasamehe. Ndugu zangu katika iman, hadhihi min a'zami karami llahi Subhanahu wa Ta'ala ala bani Adama. Hii ni moja katika utukufu mkubwa kwamba Mwenyezi Mungu anashuka katika mbingu ya dunia kwa ajili yako wewe na mimi, kwa wale waliosimama katika viwanja vya Arafa. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khairu dua dua yawm Arafa, dua iliyokuwa bora, dua iliyokuwa kubwa, dua ambayo yenye maana, dua ambayo iko karibu na kupokelewa na Allah ni dua ya siku Arafa. Alafu anakuja mtu tu hana lolote, anakuja nawaambia watu wamesimama Arafa, ile ni Arafa yao na sisi tuna Arafa yetu. Wewe una Arafa wewe?
Waislamu, ifikie kipindi tutumie akili ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala katupa bure. Mimi na wewe tumepewa akili, Mwenyezi Mungu katubainisha, katubagua baina ya wanadamu na baina ya wanyama kwa kutupa akili. Kwa nini wewe usiweze kuitumia akili yako? Ndugu zangu katika imani, ndani ya miezi minne mitukufu, ndani ya kuna mwezi ambao ni Dhulhijja, mwezi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yudhhir anna an-nas shay'un wahid. Mwenyezi Mungu anadhihirisha kwamba watu wote ni kitu kimoja kwa kuwakusanya katika viwanja vya Arafa, viwanja vya Muzdalifa, viwanja vya Mina na katika mji mtukufu wa Makkah al-Mukarrama. Yote wakija kwamba wote wakija ni wenye kutoa tahlil kwa kusema labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika laka. Watu wote wanakuja kutoka katika pande tofauti za dunia wakisema labbaik Allahumma labbaika. Ewe Mwenyezi Mungu tumekuitikia sisi, Mwenyezi Mungu tumekuitikia. Labbaika la sharika laka labbaika. Ewe Mwenyezi Mungu hauna mshirika, kika sisi ni waja wako, tumekuja tumeitikia. Kisha mwanadamu anadhihirisha ubudiyatahu lillahi subhanahu wa ta'ala ala asas baada ibadati alhaji an la yakuna mushrika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamdhihirishia mwanadamu kwamba ni haramu mtu baada ya kuwa amekuja kutekeleza ibada ya hija alafu anarudi nyumbani kwake na kuwa mshirikina kwa kusema innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Mungu anasema innal hamda, hakika sifa tukufu, wan ni'mata, na neema zote za duniani, laka wal mulk, vyote ni vyako na ufalme ni wako, la sharika laka, hakuna mshirika ya Mwenyezi Mungu, laka la sharika lak, labbaik. Ndugu zangu katika iman, hadhihi min karami llahi subhanahu wa ta'ala ala ibadihi, huu ni utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake watukufu. Jambo kubwa kabisa ambalo tunajifundisha watu wakiwa katika mkusanyiko wa siku ya Arafa. Allahu akbar. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi sahihi kwamba hajawahi kuonekana shaitanu la'natullahi alayhi ni dhalili, ni mnyonge, ni mtu ambaye hana maana yoyote kama vile ambavyo anavyoonekana sheitani akiwa ni mdhalili katika siku ya Arafa. Labda nikuulize ndugu yangu katika imani, kwa nini sheitani anaonekana ni dhalili katika viwanja vya Arafa? Anasema kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya'tiqu ibadahu minan nar fi yawmi Arafa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaacha huru waja wake kutokana na moto katika viwanja vya Arafa. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ndugu zangu katika iman, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wote waliomkosea madhambi ya aina yoyote, kabairu dhunub, saghairu dhunub, tughfar fi yawmi Arafa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala madhambi madogo, madhambi makubwa, siku ya Arafa wote wanasamehewa. Kisha angalia hiyo ndugu yangu ambaye hukupata bahati ya kwenda kusimama katika viwanja vya Arafa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema siyamu yaum Arafa, funga ya siku ya Arafa inafuta madhambi ya miaka miwili, mwaka uliopita na mwaka utakaokuja. Angalia vile Mwenyezi Mungu ni mwadilifu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwadilifu katika mambo yake, ni mwadilifu katika matendo yake. Hakuifanya fadhila kubwa kuwa ni kwa wale tu ambao waliosimama katika viwanja vya Arafa, bali na wale ambao watakaofunga katika majumba yao, Mwenyezi Mungu anawapa zawadi ya kusamehewa dhambi za miaka miwili. Subhanallah, ndugu zangu katika iman, huu ni utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye katujalia kwamba atuonyesha utukufu wake kwa waja wake. Sasa imebaki ni juu yako wewe kwamba ni kweli utakubali kumuudhi Mwenyezi Mungu na haya yote aliyokupa. Bila shaka ukifanya hivyo, ndugu zangu, bado utakuwa wewe sio mtu mwema. Ndugu zangu katika iman, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kupitia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-umra ila al-umra kafaratun lima bainahuma, kwamba mahujaji wanapokuja Maka wakatekeleza ibada ya umra, basi umra mpaka umra nyingine inasamehe madhambi ya watu ambao waliokuja kufanya ibada hiyo ya umra. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa hajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna, na hija ambayo iliyokuwa haina makosa, haina mapungufu, haina Matatizo yoyote, basi wale waliohiji hija hiyo, laisa lahum jazaun illa aljanna, hawatalipwa kitu cha aina yoyote isipokuwa ni pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu katika iman, nani asiyependa kusamehewa? Allah subhanahu wa ta'ala anatoa free pepo yake kwamba wale waliokuja kufanya ibada ya hija, baada ya kuwa wamekuja kufanya ibada ya hija, hakuna kwamba watalipwa thawabu 10, watalipwa thawabu 20, la, laisa lahum jazaun illa aljanna, hakuna chochote watakacholipwa isipokuwa ni pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, huu ni utukufu wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, huu ni ukarimu wa Allah subhanahu wa ta'ala pale ambapo alipomfanya mtu aliyekuja kufanya hija, aliyekuja kufanya ibada ya hija kuwa analipwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pepo moja kwa moja, bila kusema kwamba anayekuja kufanya hija atalipwa thawabu 100, thawabu 100,000, thawabu 1,000,000, la, bal anayekuja kufanya hija Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna atakachomlipa isipokuwa ni pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika iman, hii katika lugha wanaita ni tahfiz, yani ni kuwahimiza watu kutekeleza ibada, ni kuwahimiza watu kutekeleza ibada ya hija na kuwatahadharisha watu kuchelewesha ibada ya hija. Ndugu zangu katika iman, Muislamu kuchelewesha kufanya ibada ya hija ni moja katika dalili mbaya, kwa sababu unapochelewesha kufanya ibada ya hija, wewe hauwezi kufahamu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala roho yako ataichukua lini. Huwezi kujua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuchukua lini. Kwa hiyo ni lazima ndugu zangu katika imani, baada ya kuwa Mwenyezi Mungu akupa mali, baada ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuruzuku mali mbalimbali, akakuruzuku uwezo wa kuja kutekeleza ibada ya hija, ni wajibu kwako wewe ndugu yangu katika imani uweze kuwahi kutekeleza ibada ya hija, kwa sababu hujui utakufa lini. Na katika kutekeleza ibada ya hija, ndugu zangu katika imani, yapo mambo mengi mazuri ambayo yanayopatikana. Miongoni mwa mambo ambayo ni mazuri yanayopatikana ni kusamehewa madhambi yote ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekosewa katika kipindi kirefu cha maisha yako. Kuna watu ndugu zangu wanakuja hapa wakiwa na umri mkubwa, miaka 70, miaka 80, miaka 50, miaka 40, lakini yule aliyejaliwa mzuri, umri mzuri ndugu zangu, ni yule wa kuja kutekeleza ibada yako ya hija ukiwa na nguvu zako. Watukufu wa Islam, ukija kutekeleza ibada ya hija unakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwekea, yani unakuta ukarimu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala aliouandaa, aliouweka wazi kwa waja wake ni mkubwa sana kwa wale wenye kuja kutekeleza ibada ya hija. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza katika wale waliokuja katika nyumba ya Mwenyezi Mungu tukufu, Masjidul Haram. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema swala moja ambayo Muislamu anayoiswali katika msikiti wa Mtume, katika msikiti mtukufu wa Makka ni sawa na swala 100,000. Ni sawa na swala 100,000. Ukibahatika kuja kutekeleza ibada ya hija utakaa siku ngapi na utaswali swala ngapi ndugu zangu? Zote hizo ni moja katika utukufu na ukarimu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake. Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala anagawa neema zake na fadhila zake kwa waja wake ndugu zangu bure. Hakuna mtu anayetoa mukabil, hakuna mtu anayelipa, isipokuwa kila unapofanya ibada, unapojitahidi kutekeleza yale aliyokuamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, malipo yako wewe itakuwa ni pepo siku ya Kiyama. Yaumun la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim, siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atachukia siku ya Kiyama na hakuna kitakachomfaa mwanadamu isipokuwa ni yule ambaye aliyekuja siku ya Kiyama ukiwa moyo wake umesalimika. Huyo ndugu zangu katika imani ndiye atakayepona. Na hii iko wazi ndugu zangu, nadhani msongamano wa watu mnaoona upande wa huko, upande kila sehemu unapokwenda katika nyakati hizi za sasa, watu wanaitafuta pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam kabainisha katika ibada ile ya hija nzima sehemu mawaqi'ul istijaba, sehemu ambazo ni muhimu kwamba mja anatakiwa asimame sehemu zile na muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kumjibu dua zake. Miongoni mwa sehemu hizo ndugu zangu ni pale katika viwanja vitukufu vya Arafa.
Watukufu, naposema ni pale kwa sababu hapa niliposimama viwanja vinavyonielekea ni viwanja vya Muzdalifa na viwanja vya Arafa. Huku nyuma na hapa tuliposimama kote ni katika viwanja vya Mina, ambapo wageni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndipo walipoweka kambi ya siku tatu kwa ajili ya kunywa na kula na kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala wakiwa katika ayamu tashriq. Kwa hiyo mtu aliyekuja kuhiji anapokuwa katika viwanja vya Arafa, dua yake yote inakubaliwa. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, mwanadamu anatakiwa amuombe Mwenyezi Mungu sana katika viwanja vya Arafa. Pia katika mawaqil istijaba ni pale mtu anapokwenda kutupa jamarati. Unapokwenda kutupa jamarati siku ya kwanza, unaenda kutupa jamaratul kubra, ile guzo kubwa ambalo lile guzo ukishatupa mawe basi hakuna dua baada ya hapo. Lakini siku ya pili ambayo ndio siku ya kwanza katika ayamu tashriki, wa bilmunasaba ndio siku yetu ya leo ambayo tuliokuwa nayo hapa tukizungumza. Hawa wote unaoona waliokuja nyuma yangu wametoka katika jamarat wakiwa wamekwenda kutupa mawe. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema unapotupa yale mawe, baada ya kutupa yale mawe unaipa ile ile guzo la kwanza dogo, unalipa mgongo wako, alafu unaelekea qibla, unanyanyua mikono yako, unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila unachokitaka wewe katika maisha yako. Kama unaitaka janna unamuomba Mwenyezi Mungu, na kama unataka mali unamuomba Mwenyezi Mungu, na kama unataka kila unachokitaka katika ile pale unamuomba Allah. Katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasimama sehemu ile kiasi cha mtu kusoma Suratul Baqara nzima, akimlilia Mwenyezi Mungu, akimuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, akiomba mambo mbalimbali, lakini kubwa sana ile ambalo alikuwa akiliomba Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akiomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kumpa pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, baada ya kurusha vile vijiwe vyako saba na kumwomba Mwenyezi Mungu, unakwenda katika Jamaratul Wusta, lile lile guzo la katikati. Unapofika katika lile guzo la katikati, unarusha mawe yako saba, vijiwe vidogo. Baada ya hapo unasogea mbele kiasi cha kuelekea qibla, kisha unanyanyua mikono yako, unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unanyenyekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kila unachokitaka wewe katika shida zako za duniani, kila unachokitaka wewe katika mahitaji yako wewe. Ndugu yangu katika iman, ndani ya ibada ya hija yote ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaonyesha kwamba ni jinsi gani alivyokuwa na ukarimu wa kutoa. Pia katika mawatinul istijaba ni pale ambapo mwanadamu Muislamu anapokuja kutekeleza ibada ya hija akafanya tawafu, akafanya ile tawafu katika Al-Kaaba. Baada ya kufanya tawafu akishamaliza, anakwenda kufanya sa'i baina Safa wal Marwa. Sasa wakati unapopanda kale kamlima ka Safa na Marwa, wakati ndio unasoma ile aya inna Safa wal Marwa min sha'airillah, basi pale mwanzo kabla haujaanza kufanya sa'i unageuka, unaangalia Al-Kaaba, alafu nyanyua mikono yako, unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kukupa mambo mengi ambayo ulikuwa unayahitaji katika maisha yako. Ndugu zangu katika iman, ndani ya ibada nzima ya hija kuna ibra, kuna mazingatio, lakini jambo kubwa kabisa ni tahqiq karamillahi Subhanahu wa Ta'ala ala ibadihi, ni kuonyesha na kudhihirisha utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake watukufu. Ndugu zangu katika iman, watu tunaomba sana, lakini kuna watu wengine wameghafilika na utamaduni wa dua. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo ameipokea Imamu Ahmad na pia ameipokea Imamu Bukhari, anasema man lam yas'alillaha subhanahu wa ta'ala ghadiba Allahu alayhi. Subhanallah, hadithi hii ndugu zangu iko wazi. Mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ambayo ameipokea Imamu Ahmad na Imamu Bukhari kwamba yoyote ambaye atakayekataa au hataki, asiyetaka kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu atamchukia. Sasa ukichukiwa na Mwenyezi Mungu ni mtihani mkubwa. Na unapokuja kutekeleza ibada ya hija, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupa nafasi, anakupa chance, anakupa muda wa kutafaragh na dua. Kila unachokifanya ni dua. Ndugu zangu katika iman, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba walillahi alasmaul husna fad'uhu biha, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana majina mazuri, kwa hiyo muombeni Mwenyezi Mungu kwa kupitia majina hayo.
Muombeni Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupitia majina yake. Lakini unapoangalia ibada nzima ya hija ni tahqiq ubudiyati lillah wa idhhar karamillahi subhanahu wa ta'ala ala ibadihi. Ibada ya hija nzima inaonyesha kwamba Mwenyezi Mungu ni mkarimu. Ibada nzima ya hija inaonyesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye Mungu pekee ambaye anastahili kuabudiwa. Ndugu zangu katika imani, watu wanaweza wakawa wanapata uzito kwamba sisi tumemwomba Mungu sana, mbona hatujibiwi? Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo ipo katika Muwatta, imepokelewa na Bazar kwa sanadi ambayo au kwa isnadi ambayo ni nzuri. Mtume alayhi salatu wassalam anasema kwamba yoyote ambaye mwenye kuomba basi aombe akiwa na matumaini ya aina tatu. Na hii ni good news ndugu zangu kwa Waislamu. Hii ni habari njema kwa Waislamu kwamba yoyote mwenye kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala basi amuombe akiwa ana yakini ya mambo matatu. Jambo la kwanza, istijabatu duai halan au ajilan, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza akaitikia dua yako wakati pale pale unapomuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hiyo imetokea ndugu zangu kwa watu wema waliopita, walikuwa wanamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hapo kwa hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaitikia dua zao. Lakini pia katika mawatin, katika sehemu ambazo katika aina ya pili, katika miongoni mwa aina ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaitikia dua, tukimalizia kipindi chetu, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza akaitikia dua yako kwa kukukinga na jambo ambalo ni kubwa kulikoni lile ambalo unalozingatia, ambalo una shida nalo. Mfano, naomba dua kwamba mtoto wako ana tatizo la tumbo, lakini wakati huo huo sasa Mwenyezi Mungu alikuwa amekukadiria kwamba wewe utakuja kuungua na moto. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaijibu dua yako ya kutoka kumponya yule mtoto kwa kukukinga wewe na balaa kubwa zaidi.